Shida nikaenda mpaka sasa mimi siogopi ongea.
Uogopi. Shida zilizokubamba ni kubwa sana.
Ongea na roho. Nimekuja nisaidiwe.
Asante. Nitaongea na wewe, utamsamehe mume wako. Sawa? Hamna shida. Ah, subiri kidogo. Haleluya. Unajua mkosi ulioingia kwenye maisha yako, ninaona katika roho. 1, 2, 3, kurudi nyuma. Sijui ono hili, ningekuwa na ubao hapa ningechora ninachokiona. God. Yaani naona hivi, ninaona moja, sawa? Lakini moja inayorudi nyuma. Yaani naona 1, 2 zinasomekwa hivi. 1, 2, 3. Alafu ile 4 haijamalizika. Yaani inakuwa kama inachorwa 4 lakini haiishi. Ina maana miaka mitatu karibu na nusu kuelekea 4 iliyopita. 1, 2, 3, alafu nne ile haijaisha. Kuonyesha kwamba karibu miaka 4 hivi imepita kuanzia leo kurudi nyuma. Shetani alikamata nyota yako. Kwa miaka mitatu karibu na nusu kuanzia hapo, maisha yako yanakuwa yanazama na shimo lake halina mwisho, kwa sababu huna matumaini utakombolewa lini. Ni kama unazama, na huwa unapata ndoto. Ndoto zako ziko za aina tatu, lakini nitazungumza aina moja hivi kama Mungu ataniruhusu tena. Okay, ngoja niongee aina hizi za ndoto zako. Huwa unaota ndoto, unakutana na watu, lakini wale watu mara nyingi wanakuwa ni kama majitu au majitu, yani ni binadamu lakini sio binadamu wa kawaida. Huwa wanafanya vita na wewe, na wakati mwingine unapambana unashinda, na wakati mwingine kabla hujashinda ukizidiwa kabisa kwenye zile ndoto zako unajikuta unapata ufahamu hata wa kutoka kwenye ndoto, kaamka ukawa live. Mbona unacheka?
Ndio hivyo hivyo.
Ha?
Hivyo.
Hiyo katika ulimwengu wa roho ni nguvu iliyoshikilia maisha yako, lakini ilitokana na makosa ambayo uliwahi kufanya bila kujua, na makosa hayo yalitokana na mahusiano na mwanamke ambaye ndani yake alikuwa na nguvu za giza ambazo ziliteka uwezo wako. Na huyo mwanamke sio huyo,
Yule mwingine kule.
umeshamkumbuka.
Namfahamu.
Na umekuwa mtu mwenye bahati sana kwenye maisha yako, na unakiri hilo mara nyingi. Hata huyu mwambie, unajua mimi na bahati sana, lakini bahati yako ni kama inanyang'anywa, ni kama mtu ananyang'anywa tonge mdomoni. Unakuwa na bahati, lakini bahati yako ni kama shika hivi, shika hivi, peleka mdomoni, peleka sasa.
Yaani imeshikiliwa inang'ang'aniwa. Alafu mtu ana
Kwa huyu mtu ana vitu vingi vizuri, ana watu wengi wazuri, lakini haifiki kuimiliki, imeshikiliwa. Tatizo kubwa ni mwanamke. Njoo mbele na mke wako huyo.
Sasa leo naombea nguvu ya Mungu itaingia ndani yenu. Kisha ingia ndani yenu, mtakombolewa na mishale ya kuzimu itawarudia maadui zenu. Mtapata upenyo, mtapata upenyo kwenye maisha yenu. Utaifurahia ndoa yako binti yangu. Umeteseka muda mrefu Mbona unalia mwanangu?
Sana. Naumia muda mrefu, nateseka.
Pole. Nimeona kitu hapo ulivyoweka tu mkono hapo. Nimeona kibao. Kile kibao kina picha ya chungu. Picha ya chungu. Hapa. Ni maono, sio kwamba iko hapa, ni maono. Kibao kina picha ya chungu, lakini chungu sio cha kuchora kwa wino, ni cha kuchonga kwenye kile kibao. Alafu kama kuna moshi unatoka ndani yake. Moshi. Ule moshi inamia hivi. Ule moshi unatoka unakuja huku juu. Unakuja huku juu. Katika ulimwengu wa roho huyu binti kuna mamlaka ambayo imeshikilia maisha yake. Kuna roho za mizimu ambazo zinamcontrol. Sasa cha ajabu, ule moshi unapotoka, huyu mume wake, sawa, kuna vitu viwili vinamtokea. Kuna vitu viwili vinamtokea moshi ule unapotoka katika ulimwengu wa roho, lakini kuna vitu viwili vinamtokea huyu. Anakuwa na wivu usio wa kawaida, lakini hawezi kushiriki mahusiano na mke wake kwa sababu ile nguvu imemzuia. Anakuwa na wivu usio wa kawaida, yaani ule wivu hujawahi ona katika watu wenye fujo, na huyu yumo. Lakini kumbe kuna pepo lina kamata uwezo wake, hawezi kufurahia ndoa yake sababu nguvu ile inachukua uwezo wake. Tatizo ni kwamba kuna ufalme wa mashetani ambao umewazunguka watu hawa. Roho Mtakatifu wa Mungu ananiambia leo nitaomba kwa ajili yenu. Kuna nguvu itaingia kwako na kwa mke wako, itaondoa yale mateso na kila ufalme unaowazunguka. Ghafla mtakuwa huru. Mkisha kuwa huru, Mungu atawaonyesha upendo wake. Na sasa baada ya mimi kuombea, Roho Mtakatifu ataingia ndani yenu, mtakuwa watumishi wa Mungu. Sema ya! Mtakuwa watumishi wa Mungu. Mtahubiri Injili, mtaona wema wa Bwana. Wewe utakuwa mchungaji, huyu mama mchungaji. Nani anaamini apige kelele? Inabidi mkubali kuvunja maagano mlioweka ili muwe huru. Wewe kuna agano lako na huyu kuna agano lake aliloagana na mizimu. Mkubali kukiri kwa Mungu kwamba tusaidie. Leo nawatoa hapo na mnaenda kufanikiwa. Mungu alikusudia watumie, shetani aliwateka mapema. Lakini Bwana ataenda kufanya njia mahali pasipo na njia. Umefurahi mwanangu?
Nimefurahi.
Wewe
Nimefurahi kwa sababu pia umenigusa sana.
nimegusa maisha yenu kabisa.
Yaani vile kwamba tunaishi pamoja mule ndani mwangu.
God. Uko tayari Mungu aingie ndani yako umtumikie?
Ni ndoto ambayo huwa naiota, yani naiota.
Uko tayari sasa?
Ndio.
Binti yangu, uko tayari uwe kiumbe kipya?
Ndiyo.
Okay. Uko tayari kufanya agano na Mungu ambaye mimi namtumikia na kuvunja agano la shetani? Maana naona kuna maagano mmefanya.
Niko tayari.
Uko tayari? Matatizo. Tatizo lako linaweza kuisha leo kama utamwomba Mungu akuondolee uchungu moyoni. Roho Mtakatifu wa Mungu aliniambia unao uchungu ndani yako, naona uchungu, naona uchungu. Uchungu huu unatokana na nini? Kuna hali ya kukasirika mara kwa mara kulingana na hali ulionayo, labda sijui, lakini naona mara kwa mara moyo wako unalipuka.
Ni kweli.
Nenda na watoto wako mbele. Oh glory. Don't worry. Naona kitu nataka nikuulize na uwe jasiri kwa sababu ni saa ya Mungu kwako. Kwa ajili ya faida ya watu wa Mungu, kwa sababu mimi najua, lakini kwa faida ya watu wa Mungu uwaambie, kwa sababu namshukuru Mungu sasa utaenda kuwa mtumishi wake. Kwa faida ya watu wa Mungu, mimi najua ninachokiona kwako. Kwa faida ya watu wa Mungu ili wamtukuze Mungu wao. Kabla ya leo ulikuwa unafanya kazi gani?
Mie ni kwanza kwa sasa hivi ni tiba asilia ya mganga wa kienyeji.
Okay. Mama mchungaji mtarajiwa, kazi yako nini?
Na mimi nafanya kazi hiyo hiyo tiba asilia
Mganga wa tiba asilia.
kienyeji.
Kwa vipi? Unapiga ramli au unafanyaje?
Yaani jinsi nilivyo hata hivi nikimwangalia tu mtu najua matatizo yake, natoa dawa, anakunywa, anapona.
Hivi mmeduaa au mnafanyaje? Ha? Anasema leo amekutana na nabii. Okay. Unajisikiaje sasa nabii ameona matatizo ya mganga?
Najisikia vizuri.
Hongera.
Asante.
Mko tayari kuvunja maagano ya kiganga mtumikie Bwana?
Tulishakuwa tayari, yani ulichelewa, tulishindwa kufika Morogoro hata kushangaa.
Sikiliza. Wewe sauti yako kali sana. Wewe unaweka mic mbali. Haleluya. Mpeni Yesu heshima tena. Nataka nijue. Imetokeaje baba mganga, mama mganga? Mlifundishana au kila mtu alikuja na uganga wake? Na mnapooana mlikuwa mnajuana kwamba naoa mganga au naolewa na mganga?
Wakati nakuja kumwoa nilitambua kwamba ni mganga. Kazini na mimi nikiwa mtumishi, nilitoka jeshini nikaingia Tanzania National Parks TANAPA. Wakati namuoa alikuwa hotelia, lakini nilitambua na nikamwambia we, naona huu mganga, kabla yeye hajawa mganga muda huo.
Wewe uliuona uganga ndani yake kwa uganga wako, alafu ukamwambia utakuwa mganga, mwisho akawa mke wako, au ndio ilikuwa gia ya kumwoa?
Hapana, nilishamuoa sasa hapo, na mimi muda huo nilikuwa sijawa mganga bado.
Uganga wenu mmeununua au umekuja automatically kupitia mashetani kuwaotesha na nini?
Hatujanunua, ni kutoka kwenye asili tunazozaliwa.
Wote wawili.
Ndio.
God. Unajua haya ni maajabu. Watu hawa wawili wanaokoka leo kwa namna ya pekee. Naomba pigeni magoti nyie watoto wa Mungu, na nyie wengine niliowatabiria nyinyi. Pigeni magoti, pigeni magoti. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema yako juu ya watu wako ambao leo wanakiri imani hii kwamba watakutumikia. Nguvu zote za uganga Mikataba ya kiganga, roho za kiganga ninaziharibu juu yao. Roho Mtakatifu wa Bwana, shuka ndani yao sasa, wasaidie watu hao. Na wabariki wakina mama hao, na bariki kanisa la Bwana. Upako wa neema uende juu ya kanisa la Jehova. Nguvu ya Bwana ishuke juu yenu. Mfanikiwe mnapoingia, mfanikiwe mnapotoka, mfanikiwe njiani, mfanikiwe nyumbani, mfanikiwe kupitia maombi haya leo, mfanikiwe kila mahali mtakapokuwepo. Wafanikiwe watoto wenu, zifanikiwe kazi za mikono yenu. Pokea upako wa mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Thank you Lord. Mungu ameokoa. Sema, Bwana Yesu, nisamehe makosa yangu, natubu leo. E Bwana, sasa niko tayari kukutumikia wewe. Nguvu zote za mateso zilizomo ndani yangu usiondoe. E Bwana, uganga, mashetani, mateso, ndoto mbaya zote nazikataa. Niko tayari kukutumikia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mtakachokifanya ni kitu kimoja, na mna vifaa nyumbani mnakofanyia kazi. Ha?
Ndio.
Mtakusanya vile vifaa vyenu vya kazi, sawa? Mtawapa. Mnaishi wapi?
Kitunda.
Kitunda ni mbali sana kutoka hapa. Jesus. Okay, mtawapa mawasiliano, sawa, ya kwangu na ya mtumishi, sawa? Alafu mtawasiliana na mimi au na yeye. Kama mkinikosa mimi mtampigia yeye, yeye atawaelekeza namna gani muweze kufikisha hiyo mizigo mliokuwa nayo ili kupata ukombozi rasmi. Na tutaomba. Baada ya kuomba tutavichoma moto, halafu tutawabarikieni. Sasa Roho wa Bwana ataanza kufanya kazi ndani yenu kuwainua mahali mlipokwama, na baadaye muweze kumtumikia Mungu. Sawa? Asanteni, hongereni. Una swali? Sikusikii vizuri. Tumia tu, usiogope. Uliza vile vile ulivyoniuliza.
Nilikuwa nauliza hivi, kwa sababu hata kazi tulizokuwa tunafanya za kiganga ina maana tayari zilikuwa na zile zimefungwa kwa sababu tulikuwa na matatizo, tulikuwa tunaambiwa kwa hata zile kazi tulikuwa tunazifanya lakini hazina mafanikio. Sasa kwa sababu kwa huku hatuna, yaani sijui
Umeniuliza hivi, umesema.
sisi ndio naelekea huko huko, kwa sababu sisi mpaka hapa tulipo hatuna rafiki, hatuna jamaa, hatuna ndugu, ingawa ndugu wapo walitutenga. Sasa kwa kazi tuliokuwa nayo ndio hiyo, hatuna kazi nyingine ya kufanya. Ndio nilikuwa nauliza kwamba sasa tutafanyeje na tuna watoto na tuna familia, maisha yetu yatakuwaje?
Okay. Ni swali zuri. Kazi mtakayofanya, niangalie usoni. Baba na wewe niangalie. Kazi mtakayokwenda kufanya baada ya mahubiri haya ni kuchoma vibuyu. Na ndio kazi.
Sawa, hiyo tu.
Ukishafanya hiyo, ndio ilikuwa muhimu, baraka zitakuja.
Asante.
Sawa? Pokea neema. Thank you. Umesikia mwanangu? Inukeni tayari. Hiyo ndio kazi. Tena wewe utamsaidia mkeo. Sijajua. Kazi ya kufanya, sawa, ni kuchoma. Tukisha vichoma, kinachofuata ni muujiza. Kwa sababu ulikuwa na hiyo kazi bado hukufanikiwa, lakini Mungu amekuleta hapa kwa makusudi. Kwa hivyo amini. Sawa?
Sawa, nimeamini.
Kwa hiyo kazi utakayokwenda kufanya, ili msisahau, kazi mtakayofanya ili msomeshe watoto, ili mjenge nyumba, ili mwe matajiri, ili mema yaje, kazi ya kufanya ni kuchoma vibuyu. Baada ya hiyo, ambayo itakuwa ni ya dakika chache tu, baada ya hiyo muujiza utakuja wenyewe.
A candle in every soul, some brightly burning, some dark and cold.